Leaders to invest more on education for a better generation. Speaking when she visited New Creation Children's Home, Butula, Busia County, Lizah Foundation CEO and founder Elizabeth Mutuku, where they supported the children with school fees and other necessities, she urged leaders to join hands in bettering the education sector and improve the environment of the less privileged in the society.
Mbili, another NGO inaitwa Mana.
Shule mbalimbali na zaidi makao ya watoto ambao ni yatima, mayatima na wale ambao hawana uwezo wa juu zaidi. Manake licha ya kuwa serikali inatoa capitation, kuna pesa zingine za ziada ambazo zinahitajika katika mashule, na wakati mwingi wazazi wengine hawana uwezo. Hivyo basi serikali ikipata kuingililia kati, viongozi mbalimbali, najua eneo hili pia lina viongozi na kaunti zote 47 zina viongozi, wote wakileta nguvu moja pamoja ama nguvu hii pamoja, tuna uwezo wa kufanya mabadiliko katika sekta ya elimu na tusipate watoto ambao wapo nyumbani licha ya kuwa na uwezo mkubwa wa kusoma.
I believe, we believe as Lizah Foundation that education is an equalizer. You give them equal opportunity, they'll be able to go very far. Those lawyers see up there, they were one day very, not very vulnerable. That's why we give education as our first priority always, because we believe that we may not be able to help them so much, but when we help them in education, we can really, really, really help them.
Tunashukuru kwa sababu ya hafla hii imeangazia mambo ya masomo kwa watoto and ninataka nishukuru kwa sababu itasaidia watoto kuwa shuleni na serikali, wanasiasa na watu wote, all stakeholders, nataka ni appeal to them so that wakuje pamoja, washikane mikono kuhakikisha kwamba sio tu watoto wa home pekee, lakini watoto katika maeneo zetu zote wameenda shule.
From there,